Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na uongozi huo kupanga kumfukuza kocha mkuu raia wa Brazili Roberto Oliveira, wenyewe hupenda kumwita Robertinho, ambapo ikumbukwe kocha huyu alijiunga na miamba ya soka ya klabu ya soka ya Simba Sports Club akitokea Vipers ya nchini Uganda. Na kocha huyu miongoni mwa vitu ambavyo aliweza kuvisaini wakati anajiunga na miamba hii ya soka nchini Tanzania ni kwamba ataipeleka Simba hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kocha huyu mwenyewe aliweza kuthibitisha na kusema kwamba ikiwezekana ataipeleka Simba fainali kabisa. Kwa nini washindwe kufika fainali? Ukiangalia malengo mengine ambayo Simba waliweza kusaini naye mkataba ni kwamba kocha huyu aitetee kombe la ligi kuu ya NBC, ambapo Simba ukiangalia kwa sasa wanakamata nafasi ya pili, huku Yanga Sports Club wakionekana kuwa bora na kukamata nafasi ya kwanza kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, na bila kusahau kulitoa kombe lile la Azam Sports Federation Cup ama FA. Kwa hiyo kwa upande mwingine malengo haya yanaonekana kutokwenda kama vile ambavyo Simba walitarajia, kwa sababu ukiangalia kwa sasa kocha huyu ameweza kuanza vibaya katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba mpaka sasa wamecheza michezo miwili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo wa kwanza dhidi ya Horoya na Simba aliweza kupoteza kwa bao 1-0, na mchezo wa pili Simba Sports Club wameweza kucheza katika uwanja wake wa Machinjio, hapa tukienda kuongelea Benjamin William Mkapa, lakini mchezo huo umeweza kumalizika kwa Simba Sports Club kukubali kupoteza kwa bao 3-0, na Simba waliweza kuonekana kucheza kwa bila mipango. Kwa hiyo watu wengi wameweza kwenda mbali zaidi na kuona kwamba wachezaji wanashindwa kucheza vizuri kutokana na kocha Robertinho Oliveira. Baadhi ya mashabiki tayari wameshaanza zile tetesi za kutaka kocha huyu aondoshwe katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi na timu apewe kocha Juma Mgunda ambaye alionekana kuwa bora na kuipeleka Simba hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika akicheza michezo minne, na michezo hiyo yote kocha huyu aliweza kushinda home and away, yani nyumbani na ugenini. Juma Mgunda aliweza kushinda. Kwa hiyo watu wengi wameweza kwenda mbali zaidi na kuona kwa sasa timu hii imekosa mwelekeo kutokana na mbinu ambazo zinatumiwa na kocha Robertinho Oliveira. Kwa mujibu wa kocha Robertinho Oliveira mwenyewe alipoulizwa ni kitu gani haswa kinaifanya Simba kuto kupata matokeo bora, ameweza kukiri na kusema kwamba alichelewa kupewa timu, yani timu hakukaa nayo pre-season. Kwa hiyo angekaa na timu pre-season basi huenda ingefanya vizuri zaidi. Lakini ukiangalia Simba wameweza kujiandaa vizuri katika michuano hii, waliweza kumwandalia mazingira mazuri, kumwandalia michezo ya kirafiki ya kimataifa, na ikumbukwe Simba walienda kuweka kambi Dubai, na baadhi ya usajili ambao Simba wameweza kuufanya ulikuwa ni pendekezo la kocha huyu Robertinho Oliveira, lakini ndio hivyo kocha huyu inaonekana kutokuwa bora na kuendana na jinsi ambavyo Simba walikuwa wakifanya kwa Mkapa. Timu nyingi zimekuja kwa Mkapa zimeweza kudondoka kwa kuacha alama katika dimba hilo, lakini imekuwa tofauti kwa Raja Casablanca. Simba hii ya Robertinho imeonekana kutokuwa bora zaidi. Sasa wewe kama ni mdau wa Simba, hebu nenda eneo la comment ka comment kutokana na Simba kuto kufanya vizuri katika michezo ya kimataifa. Je, ni kuzidiwa quality na timu wanazokutana, ama uongozi unazingua, ama kocha ndiye sababu, ama wachezaji wamechoka? Nenda eneo la comment ka comment, katoe dukuduku lako na viongozi wa Simba wataweza kulisikia. Asante kwa kuwa nasi. Na swala la kumfukuza kocha Simba unaliunga mkono vipi? Kwa sababu ndio hivyo, akishindwa kutinga hatua ya robo fainali Simba watamfukuza. Nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako na nchi ya kuongelea. Asante, bye bye.